Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto. Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anamwattack sana kwa maneno Hamisa Mobetto kwamba hata yale mahusiano na RickRoss hayapo. Mpaka ilifikia hatua watu wakasema kwamba Juma Lokole anamuonea wivu sana Hamisa, kwani kakosea nini? Kila saa unamuongea mara ni nini, wala imeenda hivi karudi, kwani unaongea sana utafikiri ni mwanamke mwenzio. Yule mwanamke ni mwanaume, unamuonea wivu kupata mwanaume. Acha issue kama hizo jamani, haipendezi, unajua zile. Sasa kuna maneno fulani ambayo watu walikuwa yanawaaminisha kwamba Hamisa Mobetto na RickRoss ni wapenzi, kwa sababu RickRoss alikuwa anapenda sana, anakuwa anakuja kucomment kwa Hamisa Mobetto kusema kwamba labda kwa mfano alikuwa anaandika neno your future is bright, kwamba yajayo yanafurahisha, yani yajayo kwa upande wako ni mazuri zaidi ya yaliyopo sasa hivi, unajua zile. Na anasema kwamba there is a connection, kwamba kuna connection, nataka nifanye Hamisa a win win win. Kwa ile kwamba your future is bright, watu walikuwa wanaamini kwamba huyu mwamba anataka kumfanya Hamisa kuwa mwanamke ambaye ni bora zaidi, huenda ikiwezekana kabisa ana mpango wa kumuoa, unajua zile. Japokuwa Hamisa ametuambia kwamba anataka kuja kuwekeza Tanzania RickRoss, na huenda kikubwa kikaweza katokea. Juma Lokole ameenda kwa mdada mmoja anajiita Sopet Jas. Huyu pia ni ambassador wa kinywaji hiki cha Brea, ambaye ye pia inaonekana kabisa maneno ambayo alikuwa anaambiwa Hamisa Mobetto na yeye pia mdada anakuwa anaambiwa. Kwa hiyo Juma Lokole baada ya kuona hivyo akasema kwamba huyu mwanaume RickRoss huwa anatumia hawa wanawake kwa ajili ya biashara zake, kuboost biashara zake, halafu hana mpango nao kabisa. Anakujaza kichwa kama vile anakupenda, anakujaza maneno kwamba anakuandikia maneno mazuri, your future is bright, there is a connection, si nini nini. Wewe uamini kama huyu hapo mwamba ananielewa, kumbe ndio tabia yake. Maneno yale yale ambayo alikuwa anaambiwa Hamisa Mobetto, kaambia huyu mdada, na Juma Lokole akachukua ile maneno akaleta kwenye page yake Instagram na akaandika ujumbe, afu akacheka sana akimcheka Hamisa. Yeye kaposti hiyo picha ya huyu mdada ambaye anaitwa So Pretty Jazz. Alikuwa ameandika kwamba luxury is a lifestyle, akasema kwamba richer than I ever been, kwamba haya maneno ya RickRoss anajiita kwamba ni richer than I ever been. Wewe afa RickRoss akaja akamwambia kwamba your future is bright. Yale yale maneno alikuwa anaambiwa Hamisa Mobetto amekuja kuambia hapo mwanamke anajiita So Pretty Jazz kwamba your future is bright, afu ka emoji fulani hivi ya nyota nyota kama unaweza kumtigi kwa Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole akasema kwamba he, kumbe huyu mdada Hamisa anajidanganya kwamba amepata mwanaume, kumbe mwanaume ndo tabia yake hii ya kuwadanganya wote. Usijione umepata mwanaume, kumbe huyu mwanaume ndo akili yake kudanganya danganya mabinti wote. Sasa kwamba akaja akacheka sana Juma Lokole na kusema kwamba Papa Mandevu ananikosha mimi jamani. Papa Mandevu ananikosha sana mimi jamani. Atafanya lolote utakalo, shida yake umtangazie kinywaji chake. Yuko tayari afanye lolote utakalo ila umtangazie kinywaji chake. Ndio alichofanyiwa kina Hamisa Mobetto. Yaani kawapamba, kawajaza maneno, wakajiamini kabisa wanapendwa, kumbe lengo lake anataka tu umtangazie biashara yake. Mambo hayo ni ya RickRoss. Akasema kwamba haya, shemeji yenu kahamisha kambi, kamia nchi nyingine. Afu akacheka Juma Lokole kwamba mliokuwa mmemuita shemeji yenu kashahama kambi, kaenda sehemu nyingine, naye pia anamwambia kwamba your future is bright, your future is bright. Alafu kwa mrembo huyo ambaye anajiita So Pretty Jazz kashatoka kwa Hamisa baada ya kumaliza shida zake, kamia kwa huyu mdada mwingine. Pia anaenda comment maneno yale yale alikuwa na comment kwa Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, naona hapa watu wamekuja kutoa maoni yao mengi sana. Wanasema kwamba Mandevu ni mfanyabiashara, yani in short ni money maker, so atafanya chochote ili biashara zake ziweze kwenda vizuri, na ndio maana anatumia wadada mbalimbali kuitangaza Berea. Sema that's about making money, na sio kwamba eti ni wapenzi au mapenzi. Yuko tayari kufanya kila kitu chochote ili kuweza kumfurahisha yule mwanamke ambaye amempa hiyo endorsement. Asema Hamisa kwamba kwa hapa kwamba kwa hapa Tanzania Hamisa cause yuko fire kwa kipindi hiki, ndio maana ameamua kumtumia kwenye biashara yake. Hakuna mapenzi hata kwa Hamisa pia, ni kutumika tu kibiashara na sio issue nyingine hapo. Sasa kwamba ili mradi tu dada kadumu naye kwa siku mbili, inatosha kabisa. Endeleeni kuumia nyie timu pinzani kina Juma Lokole.
Wanasema kwamba mbona sasa wao hawapostiwi kwenye The Shade Room kama Hamisa? Wajomba wenzangu, tuseme tu ukweli, Mandevu anapendezana na dada yetu, tuweke hivyo pembeni. Hamisa anapendezana na RickRoss, ndio maana hadi wanapostiwa The Shade Room huko. Wanasema kwamba Kokoe, kwani bado unateseka? Mambo kwa zamu imeisha ya WCB, tumeingia na mjomba kutoka Marekani. Tunaendelea kuwanyamazisha taratibu, mnateseka sana Juma Lokole. Wasema kwani vibaya kumsifia balozi wake? Na niulize kwani Sadala hana tukio la kufanya umposti? Maana toka majuzi unateseka tu kwa Hamisa Mobetto, unamposti kila siku Hamisa, post na watu wengine kaka. Wanasema kwamba sijawahi, anasema kwamba sijawahi kuona mwanaume kuumizwa kichwa na mwanaume mwenzie kama unavyoumia wewe Juma Lokole kwa Hamisa. Kwani Papa Mandevu anakuma nini? Hamisa wewe ulikuwa na mpango naye? Kama ulikuwa unamtaka ungemwambia mapema kabla hajafika huko. Sasa paka kafikia kachukuliwa na wanaume wengine wenye maana, mnaanza kuonyesha wivu na chuki. Juma Lokole, punguzeni wivu. Wasi kwamba ameshamkura dada yetu, hana thamani tena. Alafu madanga wenzake wanampongeza na kusema mashallah Hamisa mzuri. Wasi kwamba eti ila dada yetu kajua kutesa jamani. Wasi kwamba Juma wewe ni kweli, Juma wewe kweli, RickRoss yuko na nyumba 109. Jamani. Wanasema kwamba basi hapo utafuatilia mkaka wa watu kila hatua atakayopiga ili mradi tu upate cha kuongea. Juma Lokole umwezi yule kakuzidi kila kitu. Subiri tu aje awekeze Tanzania akuajiri wewe mfanyakazi wake, lakini mambo mengine haumtamuweza yule mwamba, kabarikiwa na kafanikiwa. Wanasema kwamba bora kalipwa, shida iko wapi? Tesa tena pesa ya maana. Unavyofuatilia ni kama wewe pia wataka aje kuku. Wanasema kwamba sisi hatujali wala nini, sisi tunachotaka dada yetu aendelee kuenjoy maisha na pesa kashapewa. Wanasema kwamba Juma Lokole, Hamisa nakutesa sana sio? Wanasema kwa hiyo asicomment hata kwa marafiki zake. Sasa hiyo comment ina tatizo gani Juma Lokole? Wanasema kwamba acha wivu Juma Lokole, hao wote ni mabalozi, huyo bosi wao pia ni familia, iko kina kirefu. Jamani. Wanasema kwamba Hamisa kashampatia mimba. Kwa kinachofuata sasa hivi ni mtoto tu ambaye kazaliwa na tajiri. Wanasema kwamba kwani kazaliwa naye jamani, hebu acheni hizo. Wanasema kwamba shida iko wapi Juma Lokole? Wanasema kwamba bado unateseka sana maskini wa Mungu. Pole, lakini utakaa sawa kwa machungu unayopitia kwa sasa. Wanasema kwamba sisi hatujali wala nini. Bora kalipo, shida iko wapi? Tena pesa ya maana. Unavyomfuatilia ni kama wewe pia unataka aja ku. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe comment yako hapo.